Naitwa Janet Mandawa, ni afisa sheria kutoka Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA. Na leo nimeonelea tuongelee umuhimu wa kuandaa na kuhifadhi wosia RITA kama moja ya huduma zetu ambazo zinatolewa na wakala. Huduma ya uandishi na uhifadhi wa wosia ilianza mwaka 2008 na mwamko tumeuona bado sio mkubwa kutokana na dhana tu potofu kwamba kuandika wosia ni uchuro. Basi tutaona umuhimu, tutaona namna ya kuandaa na kuhifadhi wosia na tutaona kama kweli kuandaa wosia ni uchuro. Lakini cha muhimu cha kwanza tunapaswa tufahamu nini haswa maana ya wosia. Wosia ni tamko linalotolewa na mtu anapokuwa hai akiwa na akili timamu, likielezea nia au namna ya mali zake angependa zigawanywe kwa warithi wake pindi baada ya yeye kufariki. Kwa hiyo tunaona kumbe wosia ni maelekezo au ni tamko ambalo analitoa mtu anapokuwa hai, na tamko hilo anatakiwa kulitoa pasi na kitisho, pasi na ushawishi, pasi na aina yoyote ya kumrubuni huyu mtoa wosia kwa ajili ya kutoa maelekezo.